Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Mungu. Hapa kuna kitu kikubwa sana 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 ambacho leo nahitaji tujifunze kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho ulimwengu au dunia iweze kufahamu na iweze kutambua, kwa sababu kuna vitu vingi huwa wanaviona na wanashindwa kutambua kwamba ni nini. Lakini kitu ambacho ni somo ambalo litakuwa lina upana tunakwenda kujifunza litahusiana na ng'ombe mke mwekundu au haifa cow, ambaye huyo ng'ombe alionekana Israeli kwa miaka fulani iliyopita. Ili jambo, mtu wa Mungu, nakuomba kabisa usikose kujifunza hili somo, kwa sababu kuna vitu vitakwenda kutokea halafu utashindwa kujua kwamba vinatokea kwa sababu gani. Ndio sababu hii leo Mungu ametupa nafasi tuweze kukutana na tuweze kujifunza ili jambo kwa upana wake kama jinsi lilivyo. Naomba kabisa umsihi Roho wa Mungu akufunulie haya ambayo tunakwenda kujifunza. Basi namwalika Roho wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, angalia Bwana watoto wako tumekusanyika Baba, kama maandiko yako yanavyosema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Ukasema bali muonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri tuonavyo siku ile kuwa inakaribia. Baba, ni kweli ile siku inakaribia. Sasa kwa kuwa ile siku inakaribia, haujaacha kutupatia namna ya kujua. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu Mungu umezidi kutupatia namna ya kufahamu, na hivyo tuweze kujiandaa ili Baba tusiwe miongoni mwa hao ambao wanaopotea. Asante Bwana Yesu, karibu sasa ili uweze kutueleza siri hizi ambazo wengi wamefichwa, wengi hawajui, wanaona lakini hawatambui kwamba ni nini kinachozungumzwa. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Sasa hii jambo la huyu ng'ombe wa Israeli aliyeonekana tutakwenda kujifunza. Tutatumia kichwa cha somo kinachosema ng'ombe mke mwekundu. Ng'ombe mke mwekundu ndiyo somo ambalo nataka tujifunze hapa. Kwa hiyo utakapojifunza hili somo utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni nini kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usilale usingizi. Yaani ukisikia kwamba huu muda ambao tuko tunaongea sasa hivi ndio tuko mwishoni kabisa. Kwa hiyo hili somo litakufanya uweze kujua zaidi yale ambayo ulikuwa uyajui. Sasa tuende pamoja. Ng'ombe mke mwekundu, nataka nitoe kwanza ufafanuzi. Wana wa Israeli, mkumbuke kwamba wao mpaka sasa ni watu ambao wanaoshikilia sana Sabato. Ni watu wanaoshikilia sana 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 misimamo kwa mkazo usiokuwa wa kawaida kwa habari ya mambo ya Agano la Kale. Ndio maana wao Yesu Kristo alipokuja wao walimkataa. Baada ya kuwa wana wa Israeli wamemkataa Yesu, wakasema wao wanamjua Musa, wakasema kwamba Yesu alikotoka wao hata wajui, ila wanayemtambua ni Musa. Utaona, labda tujikumbushe kidogo na jaribu kuongea haya ili ninachokwenda kukiongea hapa uweze kukifahamu. Katika Yohana sura ya 9, Yohana sura ya 9 na ule mstari wa 16, maandiko yanasema, basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Sasa ukija kwenye mstari wa 29, maandiko yanasema, sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Kwa hiyo wakasema Yesu amjua na kutoka. Kwa hiyo wao ni watu ambao wameshikilia sana sana misimamo mikali sana, na ndio maana wana wa Israeli mpaka leo ni wagumu wengi wao kuokoka. Wana ugumu sio kwa kawaida kuokoka, hasa wanapohubiria Injili. Ukiangalia andiko jingine tuligusia hapa kwa ajili ya kujikumbusha la mwisho hapa kwa habari ya wana wa Israeli katika Warumi, ile Warumi sura ya 11 na ule mstari sasa wa 25. Warumi 11:25, maandiko yanasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake, na hili ndilo agano langu nao nitakapoondolea dhambi zao. Anasema kwa sehemu ugumu umewapata Israeli.
Manake ni wagumu sana. Kwa nini ni wagumu? Yaani hawa watu Yesu alipokuja walichanganya unabii, wakafikiri Yesu atakuja kwa utukufu na nguvu, lakini wakashangaa amezaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Kwa hiyo wakasema usiye Kristo, wao wanamngojea Yesu mwingine. Sasa tunakwenda kujifunza kwa habari ya ng'ombe mke mwekundu ambacho nilikuwa nakiongelea hapa. Ng'ombe mke mwekundu kwa taifa la Israeli walikuwa wanamtumia huyo ng'ombe kwa ajili ya kutakasa eneo. Kwa mfano kama ni eneo ambalo labda kunataka kujengwa kanisa au masinagogi yale ya Kiyahudi, walikuwa wanatafuta ng'ombe mke mwekundu. Yule ng'ombe wakishamchukua watamwandaa pale, watapasua matumbo yake, wataondoa mavi yake, wataanza kumchoma, watachukua majivu. Yale majivu lengo ni kutakasa lile eneo, ili lile eneo liwe takatifu, ndipo waweze kujenga hekalu. Sasa miaka kidogo iliyopita hapa, nadhani ilikuwa ni kwenye mwaka wa 2020 hapa nyuma kidogo tu hapa, kuna ng'ombe alionekana Israeli, ng'ombe mke mwekundu. Yule ng'ombe wamemtunza sana, na ndio ambayo nataka niwaeleze hapa ili muweze kujua kwamba tumebakiwa na muda mchache sana. Myaonapo haya mjiandae, kwa sababu Mungu hakuacha kutuachia ishara za kuweza kutambua nyakati ambazo Yesu atakuja kunyakua kanisa. Sasa hem, tuende kwenye Hesabu uweze kusikiza vizuri. Tangu zamani ng'ombe wa namna hiyo alikuwa anatumika katika namna gani, na ndio huyo ng'ombe aliyeonekana ndio ambaye Israeli sasa hivi wanamtazamia sana huyo ng'ombe ili waweze kumchinja. Sio muda mrefu utamchinja kwa ajili ya kitu ambacho nakwenda kukwambia hapa mbeleni. Kwa hiyo tusikilizane kwa makini, kuna vitu vikubwa sana hapa mbele utaenda kufunuliwa, na Roho Mungu akupe neema ya kuwatambua katika jina la Yesu. Hesabu sasa, Hesabu sura ya 19, tutaanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Hesabu sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari sasa wa 13. Maandiko yanasema, Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, hii ndiyo amri ya sheria Bwana aliyoagiza akisema, waambie wana wa Israeli wakuletee ng'ombe mke mwekundu. Nataka turudie ile andiko ili liweze kuzama ndani ya mioyo yetu. Nataka turudie kwa pamoja. Tuanzie hapo mwanzo hapo, tutaishia mstari wa pili. 1, 2, 3. Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, hii ndiyo amri ya sheria Bwana aliyoagiza akisema, waambie wana wa Israeli wakuletee ng'ombe mke mwekundu asiye na kipaku, mkamilifu, ambaye hajatiwa nira bado. Umeona, ng'ombe mke mwekundu. Tunaendelea ule mstari sasa wa tatu. Nanyi mtamleta kwa Eleazari kuhani, naye atakwenda naye nje ya kambi, na mtu mmoja atamchinja mbele yake. Kisha Eleazari kuhani atatoa katika damu yake kwa kidole chake na kuinyunyiza damu yake kuelekea upande wa mbele wa hema ya kukutania mara saba. Kisha mtu mmoja atamchoma moto huyo ng'ombe mbele yake, ngozi yake na nyama yake na damu yake pamoja na mavi yake pia atachoma moto. Kisha kuhani atatoa mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu na kuvitupa katika huo moto unaomchoma ng'ombe. Ndipo kuhani atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, kisha baadaye ataingia kambini, naye kuhani atakuwa najisi hata jioni. Na huyo aliyemchoma moto ng'ombe atazifua nguo zake majini na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kisha mtu mmoja aliye safi atayazoa majivu ya ng'ombe na kuyaweka yawe akiba katika mahali safi nje ya kambi, nayo yatatunzwa kwa ajili ya mkutano wa wana wa Israeli kuwa ndiyo maji ya farakano, ni sadaka ya dhambi. Na yeye ayazoaye majivu ya huyo ng'ombe atazifua nguo zake, naye atakuwa najisi hata jioni. Na jambo hili litakuwa amri ya milele kwa wana wa Israeli na wa mgeni akaaye kati yao. Mtu agusaye maiti ya yeyote atakuwa najisi muda wa siku 7. Sasa hebu angalie vizuri hapa. Umesikia huyu ng'ombe atakapochinjwa na kupasuliwa matumbo yake yatapatikana maji ya farakano kwa ajili ya kutakasa hema. Sasa huyu ng'ombe alikuwa ni ng'ombe anayetumika kwa ajili ya kutakasa eneo la wanapokutania. Ni kwa nini atakase? Anatakasa kwa sababu lile eneo lilikuwa ni chafu. Kwa hiyo wao wanatakaswa kupitia hiyo ng'ombe ambayo hiyo ng'ombe imepatikana. Sasa kule Israeli tunakumbuka kuna eneo moja ambalo linasadikiwa ndo kwenye ule mlima wa Moria ambapo Ibrahim Aliambiwa na Mungu aende akamtoe sadaka Isaka mwanaye mzaliwa wa kwanza. Pale ndipo pale Yerusalemu ambapo kuna lile jengo ambalo ni hekalu ambalo Wayahudi wao wanaabudu upande huu na Wapalestina wao Waislamu hawa na wao wanaabudu kwa imani tofauti. Na pale ndipo inaposadikiwa wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, pale ndipo alipokanyaga akapaa kwenda mbinguni, ambapo sasa hivi manake pale kuna ule msikiti ambao ndio ule msikiti wa Al Aqsa. Ule msikiti wa Al Aqsa ndio maana miaka nenda miaka rudi wana wa Israeli wamekuwa wakifanya vita, wakipigana sana na wale wa Palestina. Lengo ni nini? Lengo ni kuwaondoa lile eneo. Na wakati Donald Trump alipokuwa ni rais ile awamu iliyopita ya kwanza, baadaye akatolewa kaja Joe Biden. Kipindi kile alipitisha kuwa Israeli, makao makuu ya Israeli itakuwa ni Yerusalemu. Kwa hiyo yule alikuwa kimaandiko, alikuwa upande wa Mungu pale. Ndio maana waliokuwa kinyume na Trump kipindi kile pale walikuwa kinyume na Mungu, kwa sababu Trump kuna kitu Mungu alimtumia pale kufanya makao makuu ya Israeli iwe Yerusalemu. Kwa nini? Pale kwenye ule mlima ambapo ndio kuna lile kanisa lile, yani kuna ule msikiti wa Al-Aqsa. Huo msikiti unatakiwa ubomolewe, uvunjwe. Huo msikiti ukishavunjwa, kwa sababu kazi za msikiti mnajua ni wale ni watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo sio kazi ya Mungu inayofanyika pale. Sasa inatakiwa ule msikiti ubomolewe. Ukishabomolewa, ili kanisa lijengwe, lile hekalu la Suleiman ili lijengwe, yule ng'ombe mwanamke aliyepatikana, huyo ng'ombe mke mwekundu ndiye anayetakiwa yule achukuliwe, atachinjwa, atatolewa ngozi yake, ataandaliwa na majivu yake atachomwa, hatimaye utapata maji ya farakano. Yale maji sasa wataenda kunyunyiza lile eneo kwenye huo msikiti huo ambao wengi mmekuwa mkiona sana ugomvi wa Palestina na wa Israel, ugomvi ukiwa unafanyika. Sasa pale kwenye lile eneo yale maji sasa yatatumika kutakasa lile eneo. Watapatakasa kwa sababu pamechafuliwa, pataonekana lile hekalu haliwezi kusimamishwa wakati pameshachafuliwa kwa uchafu wa misikiti huu ambao wengi mnajua wanafanya vitu vingi sana ambavyo hata mbele za Mungu haviko sawa. Sasa hilo eneo sasa pakishatakaswa na ile maji, ndipo sasa lile hekalu linasimamishwa. Sasa hilo hekalu kwa jinsi ambavyo tumefuatilia tukasikia ni kwamba wana wa Israeli wameshaandaa kila kitu, kiko tayari. Yaani kama vile ambavyo mnavyosikia kwamba makuhani zamani walikuwa wanavaa mavazi ya aina fulani, kwenye hekalu lile kulikuwa na vitu fulani. Unaambiwa wameshaandaa kila kitu na hiyo jengo watalijenga kwa kisasa zaidi. Kwa ni ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo unaambiwa jengo tu likibomolewa, huo msikiti huo wa hawa wa Palestina utakapodondoka chini tu pap pale pale ni chapu haraka sana wanainua lile jengo wana wa Israeli. Wanapoliinua sasa, mkumbuke kabisa kwamba ule hapo kwenye hilo jengo kuna kitu ambacho nishagawafundisha kwamba Yesu atakaporudi atakanyaga kwenye ule mlima wa Mizeituni, na kwenye mlima wa Mizeituni huo ndipo inaposadikiwa kwamba hapo ndio kuna lile nini, lile hekalu ambapo Yesu atakapokanyaga pale ndio watu wengi watakutanikia pale. Kwa hiyo lazima akija Yesu akute tayari kuna hekalu, hawezi kushuka pale wakati kuna msikiti. Ndio maana ule msikiti sasa unapaswa kubomolewa, na tumesikia taarifa nyingi sana kwamba huenda ndani ya huu mwaka wa 2025 huo msikiti unavunjwa. Na mkumbuke kabisa kwamba huu msikiti ukishavunjwa, huenda ikatokea ghasia isiyokuwa ya kawaida, huenda ikatokea ghasia ya ulimwengu mzima kwamba sasa hawa Wakristo makafiri sasa wamevunja msikiti wetu. Huenda ikaanza kutokea vita isiyokuwa ya kawaida. Sasa maandiko yamesema mnapokuwa mkiyaona haya mjiandae. Tuangalie kwanza katika Zekaria. Zekaria ile sura ya 14 sasa. Zekaria sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 4, maandiko yanasema, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki. Sasa unaona hapa Yesu atakapokuja atashuka maeneo yale. Sasa inasadikiwa hapa palipokuwa na milima zamani, sasa hivi ndio ambapo pameshakuwa kama mjini na kuna ule msikiti pale. Sasa huo msikiti lazima uvunjwe kwa sababu Yesu atakaposhuka atakanyaga pale. Ndio maana wana wa Israeli waliambiwa wakimbilie milimani kwenye ile Mathayo 24 kwamba watakimbilia milimani. Watakapokimbia pale wataenda kumkuta Yesu pale, na pale ndipo watakapoondolewa dhambi zao. Katika Zekaria sura ya 12 na ule mstari wa 10.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido. Kwa hiyo watakuwa wakiomboleza sana, na pale ndipo watakapomwona yeye Yesu ambaye walimchoma katika Zekaria 13 labda kuanzia mstari wa 6. Na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Kwa hiyo pale atakaposhuka hapo ndio ambapo sasa hivi kuna ugomvi usiokuwa wa kawaida kati ya Wapalestina na Waisraeli. Kwa hiyo Waisraeli wapo kimaandiko. Yule ng'ombe aliyepatikana wanamwita Haifa Ka. Huyo ng'ombe aliyepatikana ndio ng'ombe ambaye atakaye kwenda kufanya shughuli nzima baada ya ule msikiti kubomoka tu, pale pale huyo ng'ombe watakuwa wameshamchinja na tayari sasa kuanza kumwaga maji eneo kwa kutakasa. Sasa wewe mlokole Mkristo ambaye unayasikia haya, unajifunza nini? Maana yake tuko dakika za mwisho, yaani sasa hivi tupo kwenye nyongeza ambapo tayari ukisikia tu leo ule msikiti umeanguka, pale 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 ujue tayari. Na ngoja nikupe siri, huenda huo msikiti hata kabla haujabomolewa tayari Yesu anachukua watu wake, au baada ya kuvunjwa tu ule msikiti pale pale parapanda kalia, watu wakaondoka. Sasa hivi unaona ni muda gani tuliobaki nao sasa hivi? Umeona ni jinsi gani ambavyo muda wetu umeisha. Ndio maana Roho wa Mungu anatupa nafasi ya kuyatafakari haya. Halafu anasema kwenye Mathayo 24 na ule mstari sasa wa 32 mpaka 33. Mathayo 24 sasa, Mathayo 24 32 mpaka 33. Hapa maandiko anasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Umesikia mtu wa Mungu eh? Na Wathesalonike wa kwanza sasa ile sura ya 5 na ule mstari wa 4. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura sasa ya 5 na ule mstari wa 4. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Yaani mimi na wewe hatupo kwenye giza. Ndio maana Yesu anatupa neema ya kuyatafakari haya. Israeli jamani, yule ng'ombe mke mwekundu yupo. Ingia hata YouTube uangalie, utasikia ng'ombe mwekundu haifa kao, haifa kao. Huyo ng'ombe wana wa Israeli tayari ameshazaliwa, yupo, na mpaka sasa hivi ameshafikia hatua ya kuchinjwa. Yaani ameshakuwa tayari wa kuchinjwa, kwa sababu kwa kuwa ni wanaoshika sana mambo ya kisabato sana, wanashika sana mambo ya Agano la Kale. Kwa hiyo ndivyo wanavyoishi kwa sherehe hizo, kwa kutakasa maeneo yao, wanatumia bado yale mambo yale. Kwa kuwa Yesu walimkataa, kwa wengi bado wanatumia mambo hayo. Sasa tuko dakika za mwisho kabisa. Na kuna ndugu moja ambaye yuko Saudi Arabia kule, Dubai kule, Saudi Arabia kule, ni Mkenya, alikuwa akinieleza kwamba wakati anatoka Kenya kuna maono alionyeshwa kutoka kwa ndoto kwamba siku atakapokuwa ameshamaliza ule mkataba wake kule Saudi Arabia, baada ya hapo ni kama nadhani miaka miwili tu tayari ndio parapanda itakuja kulia, yani Yesu atakuja sasa kuchukua watu wake. Yani anavyosema ni kama alionyeshwa, yani kipindi tu fulani. Ndio maandiko yamesema hatujui siku wala saa, ndio maana yeye hakuonyeshwa siku wala saa, isipokuwa tu alionyeshwa dalili. Na yeye mwaka huu wa 2025 ndio mwaka wake wa mwisho kumaliza mkataba wake. Kwa hiyo utaona kabisa kuna uwiano. Na hata yule Zipora Alecho Mshara ametoa ujumbe katika jumbe zake kwamba huu mwaka wa 2025 ndio mwaka wa mwisho kwa amani. Maanake hata ile New World Order ambayo umeona Papa anasimamia sana ya kuwa na serikali moja, dini moja, nadhani huu mwaka haya mambo yataanza kufanya kazi kwa bidii sana sana, kwa sababu mpinga Kristo anaanza kujidhihirisha waziwazi. Sasa mnaona tuko nyakati gani? Ndio maana tukiwaambia watu jamani, tukae kwa makini sana, tujitakase.
Tukae mbali na uchafu. Wengi wanafikiri kama vile tuna muda mwingi sana wa kuishi. Kuna wengi wanajilimbikizia mali, hawataki hata kusema mtolee Mungu, kazi ya Mungu ifanyike kwa haraka, watu waokolewe. Wanajaza mafedha yao. Siku hiyo utabaki na fedha zako, alafu utasema Bwana, ningefanya hata kazi ya Mungu, hizi fedha zingekuja kunisaidia mbeleni katika ufalme wa mbinguni. Hayo umeziacha ukajilimbikizia mali, ukafanya vitu vyako mwenyewe, hatimaye utakuja kupata hasara tupu. Yesu yupo karibu kurudi. Unapojifunza haya, mtu wa Mungu, wewe unaona utakuwa kwenye kundi gani? Maana kuna upande mbili tu, kuna wa kuachwa na kuna wa kunyakuliwa. Sasa tumeona kwamba ng'ombe mke mwekundu, kumbe maana yake, tafasiri yake ndio hii hapa, na ndio huyo ambaye tayari kashaonekana. Sasa hili jambo liangalie kwa makini sana. Kama umeokolewa ndugu yangu, kama bado unacheza na uovu, unacheza na dhambi bado, ujue ngoma ikipigwa sana imekaribia kupasuka. Ujue kabisa kama siku ile hautaweza kujitetea. Jua muda umeisha. Na wewe kama hujaokoka unasema walokole sio watu wamechanganyikiwa, haina shida, endelea kutukana. Lakini muda unakuja ambao utakuja kulia machozi yasiokuwa na matumaini, yasiokuwa na msaada, kama wengine ambao sasa hivi wako motoni wanachemka na hawana nafasi ya kutoka tena kule. Usiwe miongoni mwao. Usiwe miongoni mwao. Mpaka hapo umejifunza nini? Baba, katika jina la Yesu, angalia Mungu, nimesema na watoto wako wanaosikia wenye akili. Baba, nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, wape neema sasa watoto wako kujiandaa, maana muda umeisha. Sina uhakika kwamba tumebakiwa na muda mwingi mbeleni, muda umekwisha. Baba, tusaidie ambao tumesikia hili somo. Baba, tukae katika utakaso na hofu yako Mungu iweze kuwavaa watu wako, ili wauchukie uovu, maana sio muda parapanda italia, hivyo wenye dhambi watabaki, wataachwa hapa duniani. Baba, nakusihi Mungu tusaidie basi kwa Roho wako Mtakatifu, tunapojifunza haya tusikuchukulie Mungu kama mazoea tu, maana wengi wameshazoea. Sikia siku tunaambiwa, Baba, tuondolee roho ya mazoea, ili Baba tuweze kuogopa na kutetemeka tukijua kama muda umeisha. Maana wengi wameshasikia parapanda parapanda mpaka ya mambo yameshakuwa vile kama yamezoeleka masikioni mwao. Baba, tusiwe miongoni mwa kuzoea mambo haya. Baba, nakushukuru ili neno Bwana, ili somo kaligonge muhuri kwenye mioyo ya watoto wako, ili ulimwengu ujue kwamba ni majira gani tulio nayo. Baba, asante Mungu mwenye nguvu, neema yako itatufunika, hatumo gizani, ndio maana umetufunulia haya tupate kuyajua. Unatupenda Baba. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na shukrani. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.